Yeye niliyempeleka haingii hukumuni, bali amepita kutoka kwenye hukumu, akatoka kutoka kwenye mauti na kuingia uzimani. Na kwa kuwa anasikia, hatakufa tena, bali atakuwa hai. Sikiliza, nilikuwa nasema kila tatizo lililoko juu ya mtu, kila tatizo lililoko juu ya mtu huwa linasikia, lina masikio katika ulimwengu wa roho, na ndiyo maana lina jina. Ndiyo maana wamelipa hilo jina, wakalipa jina la huzuni, wakalipa jina la kilio au machozi, wakalipa jina la malaria, wakalipa jina la typhoid, wakalipa jina la sukari, wakalipa jina la kansa, kansa ya mifupa, kansa ya damu, kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya matiti, kansa ya ini. Ndio maana lina nini? Lina majina. Kwa hiyo kila tatizo linasikia, na kama linasikia, leo tutayatangazia yote, leo tutayaambia yote. Kila aina ya tatizo, sio wakati wake wa kukutesa, sio wakati wake wa kukuumiza, sio wakati wake wa kukuimbisha, kuyumbisha kutoka huku kwenda kule, toka mji huu kwenda mji huu, kwenda hospitali, toka hospitali kwenda hospitali, toka mkoa huu kwenda mkoa huu. Hapana, sio wakati, na wala sio wakati wa kupiga uchumi wako. Tunaenda kusema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako hivi, unaamini linaweza likaondoka? Kama mifupa ya Elisha ilitenda hicho, jina la Yesu ni zaidi ya mifupa. Jina la Yesu ni zaidi ya nini? Ya mifupa. Wewe fikiria, yeye alishakufa, ameondoka, bado kwenye mifupa yake kuna nguvu. Sembuse sasa, sembuse leo. Haleluya, haleluya. Leo iko nguvu ya kupambana na hicho ambacho umeona ya kwamba hakiwezekani, ya kupambana na hao ambao umeona kana kwamba wameshindikana. Kama mauti iliondoka, sembuse hao wanadamu ambao tunakutana nao wenye mwili kama tunavyoona. Sikiliza, Mungu wetu anaweza kupambana nao. Nguvu ya Mungu inaweza kupambana na hiyo nguvu yao. Nguvu ya Mungu inaweza kupambana na uchawi wao. Haijalishi kwamba wamekamata mifupa, wamekamata mishipa, wamekamata damu, wamekamata nyama. Oh, tunayo nguvu ya Mungu. Tunapoenda kutamka siku ya leo, kila kimoja kitapigwa, kila kimoja kitapigwa, kila kimoja. Cha muhimu ni kwa